Sarah TZ ambaye aliwahi kuwa mke wa Harmonize TZ, miongoni mwa washikaji ambao anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Asa mwisho wa siku bana, Sarah ameamua kushindilia msumari wa moto kwa Harmonize baada ya kuonekana sasa hivi Harmonize yuko na matatizo makubwa sana baada ya kuonekana kwamba alikuwa anamuhitaji Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja, katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma baada ya kuonekana kwamba kile ambacho alikuwa amekiposti Sarah kilikuwa kina lengo la kuendelea kumkandamiza Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Unajua kabisa Harmonize sasa hivi yuko katika situation fulani hivi ambayo ya kulaumiwa sana na watu mbalimbali kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia inawezekana kwamba ule unafiki ambao jamaa alikuwa anaufanya ama zile juhudi ambazo alikuwa anazitumia kwa ajili ya kumkandamiza mtu mzima Vanny Boy, basi ndivyo ambavyo sasa hivi zile juhudi ambazo alikuwa anazitumia sana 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 sana, basi ndivyo ambavyo watu sasa hivi wanazidi pia kumkandamiza na yeye. Sasa sikiliza, hii ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Hakikisha umesubscribe pia umelike na kucomment kupitia KIM Media kwa sababu tumekumilikisha kuwa ni ya kwako kabisa mwaka huu hapa 2021. Alafu hakikisha kwamba usiwe mchoyo, si ndio? Share na washikaji zako mwanangu, ndugu jamaa, rafiki, mambo yalikuwa ni mazuri kina mwanoma pale ambapo utakuwa umeshare. Lakini pia hakikisha mzigo huu ambao unautazama unaweza ukalike na kucomment kwa kile ambacho unakitazama pia na kukisikiliza kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha, si ndio? Mambo ni mengi alafu muda ni mchache kupitia KIM Media. Sasa hakikisha kwamba una subscribe na point ya msingi kabisa kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuwasimulia wenzako kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia 255 TZ. Nazungumzia kwamba umbea wote ule ambao unakuwa una happen kupitia 255 TZ, basi wewe unapata time nzuri ya kuwasimulia wenzako, alafu pia wenzako pia wanapata nafasi nzuri pia ya kurejea pia kupitia KIM Media, si ndio? Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Asante sana kwa timu nzima KIM Media. Mimi naitwa Ottoman Rogers nyuma ya kipaza. Asante pia kwa timu yako nzuri kabisa kipekee. Asante pia kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia KIM Media bana, umefanya kitu kizuri sana lakini umetisha kina mwanao, si ndio? Yeah. Bana, asante kwa timu yako na karibu sana. Bana, Sarah TZ ambaye aliwahi kuwa mke wa Harmonize TZ, na miongoni mwa kitu ambacho mpaka sasa hivi tunajiuliza kurungwa ni kwamba Harmonize alikuwa na madai kusema kwamba Sarah alikuwa amempa taraka. Alafu mwisho wa siku pia Sarah akazungumza na kusema kwamba kila ambacho alikizungumza Harmonize ni kitu cha uongo kabisa, kwa sababu Sarah yeye hakuwahi kupokea taraka kwa mtu mzima Rajabu ama mtu mzima mjomba Mchumali Harmonize TZ. Sasa mambo ni mengi kinoma noma. Mpaka sasa hivi wakurungwa tupo njia panda. Je, Sarah TZ kapokea talaka kutoka kwa Harmonize? Je, kile ambacho anakizungumza Harmonize ni kweli ama kile ambacho anakizungumza Sarah TZ ni kweli? Lakini inawezekana kwamba ukweli mzima anaujua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho kinaendelea ama kile ambacho kinafanyika kitakuwa wazi tu soon, na hakikisha kama nitakusogezea kupitia KIM Media, si ndio? Bana, tukiachana na hizo story, sasa hivi kuna story ya kuonekana kwamba Sarah TZ ameamua kupigilia msumari wa moto kwa Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa Harmonize yuko na matatizo makubwa baada ya kuonekana yuko katika mahusiano ya kimapenzi na Paula Kajala. Yaani mwisho wa siku jamaa alikuwa anamhitaji sana Paula Kajala, alikuwa anamsumbua sana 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 sana, na mwisho wa siku hii kesi ikawa kubwa mpaka kufikia hatua ya mtu mzima Harmonize kufukuzwa kwa Kajala Masanja. Mpaka sasa hivi inasemekana kwamba jamaa bado yuko studio analala. Yaani makazi yake sasa hivi yamekuwa ni studio kwa mujibu wa Kurungwa. Lakini mwisho wa siku bana, mambo yalikuwa ni mengi kila mwanao baada ya kuonekana kabisa Sarah anampigilia msumari wa moto mtu mzima Harmonize, na hii imetokea baada ya Sarah TZ kuposti caption fulani hivi kupitia Instagram page yake. Sasa tunaanza moja baada ya nyingine. Bana, kupitia IG ya kwake Sarah ameandika kama hivi: just the beginning, yani huu ni mwanzo tu kwa kile ambacho kinaendelea, na hii inawezekana kwamba yale machungu yote ambayo alikuwa anapitia Sarah kipindi ambapo yeye anasumbuliwa sana na Kajala Masanja, hususan pale ambapo inaonekana kabisa mtu mzima Harmonize alikuwa amebadilika. Na kama unavyojua bana, ama kama ulipitwa na zile story za kusema kwamba Sarah aliwahi kufunguka na kusema kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana baada ya kuonekana kabisa Harmonize amebadilika. Jamaa alikuwa ni mrudiji nyumbani usiku sana, na pale ambapo alikuwa anaulizwa kuhusiana na habari zake kati yake yeye pamoja na Kajala Masanja, alikuwa anakataa na akasema kwamba Kajala Masanja ni kama ni dada yake hivi, kwa hiyo hawezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye amemzidi umri. Hasa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, maumivu ambayo alikuwa anapata Sarah kufikia hatua mpaka Sarah akaamua kurudi zao Italia, na mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Sasa yale machungu ambayo alikuwa anapitia, labda Sarah anaona kama Mungu ameamua kumjibu kwa upande mwingine kwa hiki ambacho anapitia mtu mzima Harmonize. Sasa baada ya Kupitia hayo yote Harmonize basi akaamua sasa naye asherehekee kupitia IG yake, na kupitia IG yake Sarah aliandika kama hivi, andika just the beginning, yani huu ni mwanzo tu kwa kile ambacho kinatokea kwa Harmonize. Yale magumu yote ambayo alikuwa anamsababishia Sarah basi yana yamrudia yeye mwenyewe sasa hivi, na anaweza kaona kwamba ni njia gani sahihi ya mwenyewe kujitoa kule ambapo alikuwa amejipeleka. Yaani anazungumzia kwamba Harmonize anaweza kakaa chini afu akafikiria, mbona Sarah alikuwa ni mke mzuri sana kwa upande wangu na vitu vingi sana. Kama unavyojua bana, Sarah aliwahi kumsaidia Harmonize kama unavyojua bana, kipindi ambapo jamaa alitoka WCB kwa namna moja ama nyingine, mtu ambaye alimwezesha sana kumshika mkono mpaka akafikia pale ambapo amefika mpaka sasa hivi kuwa CEO wa Konde Gang Music Worldwide, basi ni mkono wa Sarah. Lakini pia Sarah hakuishia hapo, baada ya kuandika kwamba huu ni mwanzo tu, pia akaandika kwamba every moment is a fresh beginning. Yani mambo akawa ni mengi kidogo nao kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Sarah anaendelea kumpigilia msumari wa moto mtu mzima Harmonize TZ ama mjomba Chumali kwa kile ambacho kinaendelea. Na kama unavyojua bana, siku zote binadamu pale ambapo inaonekana kabisa watu wawili ambao walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi wakija kuachana, bana, ugomvi unakuwa ni mkubwa sana, alafu pia wanakuwa ni maadui wakubwa sana. Sasa uadui huu umeonyeshwa kabisa na Sarah TZ baada ya kuonekana kwamba anaendelea kumpigilia msumari wa moto mtu mzima Harmonize kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Yeah, bana, hizo hapo zilikuwa ni update kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba umesubscribe pia umelike na comment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekulikisha kuwa na yakoko kabisa mwaka huu hapa 2021, si ndio? Ni mwendo wa weka tuweke. Sasa pale tu ambapo utakuwa umesubscribe basi itakuwa ni weka tuweke, kwa sababu mizigo mpya kabisa itakuwa inaingia kupitia KIM Media kila siku, exclusive story, lakini pia aumbea wote mkali unakuwa na happen kupitia 255 TZ tunakusogezea, alafu unakuwa na enjoy vizuri kabisa. Yangu majina naitwa Osman Rogers nyuma kipaza. Asante sana kwa timu nzima KIM Media, asante pia kwa time yako nzuri na kipekee bana, umetisha kina mwanaume. Lakini pia shout out to you ambao unahakikisha kila siku unashare na kucomment kupitia KIM Media. Yeah. Bana, umetisha kina mwanaume. Asante sana kwa time yako. Till the next time. Bye bye kwa sasa.